Kuja kukutafuna tu. Kwa hiyo Singida walisogeza tatizo mbele, na hii leo ilikuwa ni siku ya kutafunwa na tatizo lake. Sare ambayo tuliipata kule Liti mwezi wa 11 mwaka jana ilituuma na ilitukera pakubwa sana, lakini tukasema watakuja geto, watakuja Benjamin Mkapa, hatutamwacha salama. Hii leo tumempigia mpira mnene sana, mpira mkubwa sana, mateso makubwa sana. Tumewapigia pira Dubai, pira Samba Roketo, boli tembea ambayo imechanganyikana na samba, tumewapelekea pumzi ya moto. Tumewapigia mpira mkubwa na magoli mengi, magoli mazuri. Tangu ligi imeanza msimu huu hatujawahi kuwa na ubora ambao tulikuwa nao hii leo. Performance ya hali ya juu sana, top class performance. Na niseme tu ya kwamba hii ndio Simba yetu ambayo tunaiandaa. Na combination ya Mwalimu Juma Mgunda kwa ushirikiano na Robertinho huko mbeleni kuna maafa makubwa sana yanatokea. Mechi ya leo kila mmoja ameiona, dunia nzima imeridhika, watu wote wamefurahi. Hii ni mechi ambayo ungeweza kuishuhudia CHAN, lakini unaishuhudia Benjamin. Ni zawadi unawapa wana Simba, yani badala ya kwenda kuangalia CHAN finali wanaiona Simba alafu wanaenjoy. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri sana, na kwa mara nyingine ya kwanza wana Simba tunaondoka uwanjani roho zetu zikiwa zimesafishika kabisa. Tumefurahi, hatumdai yoyote, hatuwadai chochote. Na uliona pasi zile zilikuwa zinapigwa pale, pasi nyingi nyingi kweli kweli, mpaka Singida wakawa wanatamani uwanja Benjamin Mkapa ufunguke pap, alafu waingie humu wajifiche. Mwamuzi Omar Mdoe alikuwa hatamani kumaliza mchezo ili kwa sababu watu wanaenjoy. Na hii ndio Simba tunakoelekea huku, wanaokuja wana maafa makubwa sana atakuta.
Ahmed, hii ni mechi ya pili ya mwalimu Robertinho ya mashindano. Ya kwanza ya Mbeya City, Chama alicheza dakika chache sana, mmeshinda, lakini kelele zilikuwa nyingi kwelikweli, mashabiki. Haiwezekani Simba tushinde huku tunaomba Mungu muda wote, hatuamini. Kocha Mgunda alionekana anasema, Saido, wako wachache, tuko wengi, wanakuja kwa nini? Mashabiki walalamika kwelikweli, wakawa wanalalamika kwa nini kamtoa Chama, wanaamini kama ingekuwepo Chama isingekuwepo kile. Leo Chama anacheza kwa dakika 90, ushindi mnono, mpira mwingi. Nini kimetokea? Viongozi wamempa maagizo kocha kuhusu Chama. Chama ameingia kwenye mfumo wa kocha au kocha ameingia kwenye mfumo wa Chama kama mashabiki walivyokuwa wanataka?
Hii ni mechi ya tatu ya Mwalimu Robertinho, Mbeya City, Dodoma Jiji, alafu
Dodoma Chama kuwepo. Dodoma Chama kuwepo.
Robertinho. Robertinho taratibu, anazungumza na afisa habari matakwimu. Alafu hii mechi ya tatu, mechi ambayo mwalimu alimtoa Chama kwa kiufundi wake yeye aliona anahitaji kufanya mabadiliko. Kumfanyia mchezaji mabadiliko sio sababu mchezaji ni mbaya ama mchezaji ni vipi. Unataka kuongeza kitu kwenye mechi yako ili upate matokeo mazuri. Na kweli alimtoa Chama akamwingiza Sakho, na kile kitu ambacho mwalimu alikihitaji kikatokea. Kwa hiyo baada ya pale maisha yanaendelea kama kawaida. Hata hii leo kama mwalimu angeona kuna haja ya kumtoa Chama ili aingie mtu mwingine akaongeze kitu, mwalimu angefanya hivyo kwa sababu ana haki na uhuru huo. Lakini yote kwa yote ni nini? Kila mchezaji anaweza akafanyiwa mabadiliko pale ambapo mwalimu ataona kuna haja ya kufanya nini? Ya kufanya mabadiliko. Hii leo ukiangalia tumechelewa sana kufanya mabadiliko. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu ilikuwa inatembea kwenye rhythm ambayo mwalimu anaitaka. Uliona kuna muda wamesimama wachezaji karibia wote wakaenda wakapasha, baadaye wakarudi wakakaa. Mwalimu bado alikuwa anaona kila mchezaji anatimiza wajibu wake, hakuna haja ya kumtoa. Kwa hiyo swala la substitutions ni swala ambalo mwalimu analifanya kwa wakati husika ili alete manini? Alete matokeo chanya. Sio swala la kwamba mfumo ni swala kwamba mwalimu anaona kwamba hapa nimtoe huyu, nimuingize huyu, ama huyu nimbadilishe nafasi ili aende akafanye vizuri.
Semaji, tumeona leo Sakho amefunga bao ambalo linafanana na lile bao bora alofunga dhidi ya ASEC Mimosas, na mpigaji cross ni yule yule Shomari Kapombe, na eneo ni lile lile, na Sakho anafunga goli eneo lile lile na goli lile lile. Unamzungumziaje Pepe Ousmane Sakho na combination yake na Shomari Kapombe?
Amefunga goli sio la kufanana, amefunga goli lile lile. Sijui umeelewa eh? Yani goli lile lile. Tumelihamisha tu, lile lilikuwa la CAF, tumeleta nyumbani hapa Tanzania. Na hili ni goli bora la mashindano msimu huu. Topic hiyo imefungwa. Kama Haujaisha kwako kaka. Hakuna mtu mwingine anaweza kufunga goli kama lile. Akijaribu amevunjika nyonga, amevunjika kiuno na mgongo na uti wa mgongo. Goli lile Pape Sakho alifunga kama lile kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wataalamu wa CAF wakakaa wakapitia magoli karibia 2000 ambayo yalifungwa mwaka huo, wakasema hili ndiyo goli bora. Sasa goli kama hilo ambayo lilipita magoli karibia hapo juu, unazungumzia kuna magoli ya kina Al Ahly humo, kuna magoli ya kina Wydad, kuna magoli ya kina sijui TP Manani humo, yani wote ya kina Raja yote hapo humo. Goli la Sakho likaonekana kuwa ni nini? Goli bora. Sasa hili kwenye kapu lenye magoli ya kina Ihefu, akina Ruvu, kwa nini sio goli bora? Ni goli bora kwa sababu halijafungwa tangu msimu umeanza, lakini vile ni goli bora kwa sababu hakuna mwingine anaweza akapiga namna ile. Ni Pape Ousmane Sakho pekee kwenye Tanzania hii ndo anaweza akafunga goli lile.
Kwa
Kwa hiyo sisi kama Simba tumefunga mjadala wa goli bora.
ukitoka hapo unaenda kumpongeza Sakho kufunga goli moja la msimu.
Tunachukua kile kiatu chake kile cha kafu tunampatia na tunamkabidhi.
Lakini kwa ujumla performance nzima ya timu nzima leo ilikuwa ipo juu sana, kwa namna ambavyo pengine ni maandalizi kama uongozi pengine na uongozi mpya au pamoja na vitu vingine nje ya uwanja ndio yamepelekea kasi hii ya viongozi ya wachezaji.
Tuzungumzie
Performance ya leo ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Sisi Simba tunajua huu ndio mpira wetu. Yaani sio swala la kubahatisha. Sisi sio kama mpanda shuka, yani leo hivi kesho vile, homa vipindi. Simba tunatengeneza timu yetu taratibu, mdogo mdogo. Tulikuwa wakati mwingine tunashinda lakini haturidhiki, wakati mwingine hatupati matokeo mazuri, lakini ilikuwa ni mchakato wa kuitengeneza Simba bora na hatimaye Simba bora imefika. Hii leo tumeshuhudia kila kitu kwenye mechi moja. Tumeshuhudia mpira mzuri, tumeshuhudia mpira wa kasi, tumeshuhudia chenga nyingi, tumeshuhudia udambwi dambwi. Hamjawahi kuona timu yote nchi hii inapiga maudambwi dambwi, yale ma no look pass, mara sijui kafanya hivi kapanda mpira, yani mavitu yale, sijui umeelewa eh? Lakini inaitwaje hiyo? Ndio ipi hiyo juggling?
Alopiga Chama ile chwa chwa ikatoka ile huko.
Alipiga Chama. Ndio juggling. Watu Simba wanajua vitu. Ndio juggling. Umeona bwana, lakini kikubwa zaidi tumeshuhudia magoli mazuri. Kwa hiyo hii leo tunatoka uwanjani tukiwa tumefurahi pakubwa sana. Tumeiona Simba yetu. Na huu ukisikia moto hauzimi basi ndo huu.
Bwana, ndugu yako alikuwepo leo,
Moja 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 moja. Wote mtauliza.
Ally Kamwe alikuwepo uwanjani leo kushuhudia boli, lakini hajamaliza dakika 90. Nini kimemfukuza leo?
Ungemuuliza sasa.
Alikupa taarifa kwamba utakuja leo?
Hapana, mimi sio meneja uwanja.
semaji, tumeona mmemaliza leo, mnaenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Al Hilal ameonekana ni mtoto mtukutu, amefunga Yanga, ameenda kusuluhu na Mungu, amempiga Azam FC. Anarejea kwenu, anafahamu nyinyi ndio mlimkaribisha na mkampa adhabu ya mabao 4. Mnaenda kucheza naye tarehe 5. Nini unawaambia Al Hilal na klabu ambazo kama zinatamani kujifunza chingine kwenye mechi hiyo, una nini la kuambia?
Florent Ibenge alikuwepo uwanjani. Nimeshuhudia kwa mara ya kwanza akipiga makofi dakika ya kwanza mpaka 90. Anafurahia Simba Sports Club.